Kabla sijaalika gavana, wacha niseme moja. Jambo la kwanza, safari hii ya kuja hapa Samburu, safari ya baba, ni mambo ambaye ya kuja kusikiza wafugaji ili safari hii amalize shida ya wafugaji mara moja. Kuna wengine wanajiita wafugaji na hawa ni wakulima ya mahindi na ni wakulima ya majani chai, na wanafuga kuku peke yake, hafugi hata mbuzi wala kondoo, na anajiita mfugaji. Si mnamjua huyo? Huyo mtu amedanganya watu hapa wafugaji. Miaka 10 anasema anamaliza mambo ya wafugaji, anataka kusaidia wafugaji, na yeye anafuga kuku peke yake na anauza mayai, hakuna kitu anafuga ingine. Yule mtu ambaye anaweza saidia wafugaji na amalize shida yao ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nahakikishia nyinyi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 kuelekea mbele, shida ya wafugaji itakuja kukwisha ndani ya nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, hapa Kenya kila mtu iko na historia yake. Tunajua historia ya William Ruto na tunajua historia ya baba, si namna hiyo? Historia ya William Ruto ni ya kufuja mali ya wananchi, kufanya ufisadi na kufanya corruption, si namna hiyo? Na historia ya baba ni ya kutetea Wakenya na kusaidia Wakenya na kusimamisha Wakenya ili waende mbele, si namna hiyo? Saa hii vile niko hapa Wamba, ile habari nimepata kwa simu yangu ni ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Malawi ametoa mamlaka kwa naibu wake kwa sababu ya ufisadi. Sijui Rais Uhuru Kenyatta anangoja nini jameni? Anataka hii nchi ikwishe ndio atoe hii mtu. Wacha baba atatoe tarehe 9 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ya mwisho, mimi nimeona hapa kuna gavana ambaye ametosha. Nimesikia hapa jana usiku, nimesikia ati Lati alikuwa anagawa pesa hapa ati watu wasikuja kwa mkutano ya baba. Sasa huyu Lati ni nani hapa Kenya? Kama yeye ameshindwa na mama iko hapa, anaweza kuwa gavana hapa Samburu? Kama mtu ameshindwa na mama, watu ya Wamba, naweza kuwa gavana? Gavana ambaye anaweza kuwa na mamlaka ya kuchunga bilioni 10, naweza kuwa? Bana, asilete mchezo hapa. Mimi nilikuwa na yeye kwa bunge, yeye alikuwa anakaa huko nyuma karibu na choo. Kila saa akitoka unaona tu anaenda kwa choo peke yake. Hakuna kitu kingine anafanya kwa bunge. Hajawahi zungumza kwa bunge, hajawahi ongea kwa bunge. Sasa atakuwa gavana kwa njia gani? Gavana ya hapa Samburu ni nani? Gavana ni nani? Gavana ni nani? Rais ni nani? Sisi hapa nataka mchezo. Na mbunge hapa ni nani? Na woman rep ni nani? Sisi hapa nataka kubahatisha. Tunataka viongozi wa Samburu ambayo watasaidia Wakenya na watasaidia watu wa Samburu. Si namna hiyo? Wale wafisadi, ngoja vuvuzela. Wale wafisadi, wale wameiba mali yenu hapa, ile pesa ambayo William Ruto anafanya naye campaign Kenya mzima ni pesa ya Samburu hapa. Gavana yenu amerogota pesa yenu yote amepeleka huko Sugoi ili Ruto afanye naye campaign. Mnakubali hiyo? Na nyinyi mko na shida hapa chungu nzima, hakuna maji, hakuna hospitali, madawa kwa hospitali, watoto hawana shule ya kusoma, na yeye anatembea na Ruto hapa kufanyia campaign. Shetani! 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 Haya, gavana karibu.
Eserian Bogi, hebu tusalimiane na mkono hapo. Asante sana. Basi. Basi, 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 asante sana. Eserian Bogi, Eserian na Morega. Basi vijana mpo, vijana ria, vijana tibim, vijana ria, vijana tibim. Raila fire, Raila fire, fire fire. Aya, basi watu wa Wamba, leo tumekuja hapa kumsindikisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Raila Amolo Odinga. Tumemsindikisha kuja kusalimia nyinyi, kuomba kura yenu, na sisi tuko hapa kama viongozi wa Samburu County kusema kwamba Raila Amolo Odinga ni injinia, yeye ndio alipima barabara kutoka Rumuruti iende Maralal, iende Baragoi, iende Loiyangalani.
Lakini baada ya kuondoka kidogo barabara imefika tu Maralal. Tumekuja hapa leo kumwambia yeye atuongezee barabara kutoka Maralal mpaka Loiyangalani. Yeye pia alipanga barabara kutoka Isiolo ikuje Archers Post, iende Sereolipi, iende Moyale. Leo tumekuja kumuomba kwamba tutengenezee barabara ya lami kutoka Lerata ikuje mpaka Wamba, itoke Wamba iende mpaka Kisima. Tumekuja tena kusema asanti sana Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye ndio alisema Samburu ipatiwe kaunti. Wale wengine ambao mnajua walisema Samburu isipatiwe kaunti kwa sababu wa Samburu ni wachache kuliko ile mawe imejaa Samburu County. Huyo ambaye alisema hivyo ni leo anasimama anapingana na Raila Amolo Odinga. Amade yo lokop na kejokini yo meshori yo county eji amekira kuni ikira kuyo kuni tangai ikira kuni tangai yakweti akola tung'ani amiyiolo ajo keji Ruto otojo meshori yo county eishoo naa yo Raila wonkai na ikijoki ashe oleng Raila. Kore ya tatu, nimekuja kuomba hapa kuambia Mheshimiwa Raila, president wetu wa tano, kwamba tuna kiangazi kubwa sana. Tuna kiangazi ambayo imetuumiza sana. Tunakuomba uende utuombee, utusaidie tupate chakula ya kusaidia wafugaji wetu. Hii siku chache imebaki mpaka mvua ipatikane. Ya mwisho, tunapatia Raila Amolo Odinga kura au hapana? Hebu mnionyeshe kwa mikono kwamba tunapiga kura kwa Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 2 asubuhi tutakuwa na nani kama president? Raila Amolo Odinga. Mtakuwa na nani kama governor? Richard Lesiyampe. Mtakuwa nani kama senator? Mtakuwa na Lengolos kama nani? Senator. Mtakuwa na nani kama mama ya county? Mtakuwa na nani kama deputy governor? Deputy governor Lere More. Mtakuwa na nani kama MP wa Samburu East? Mtakuwa na nani kama MP ya Samburu West? Samburu West, Samburu North. Tunaleta Azimio kutoka president mpaka MCA. Asanteni sana na Mungu awabariki. Basi nachukua nafasi hii tumkaribishe Baba the fifth President wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Haya, haya, haya. Wale wako nyuma tafadhali karibia kidogo. Wale wana baba, baba.